Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa kuwepo katika nyumba ya Bwana kwa ajili ya kumwabudu, pia kusikia neno lake. Mungu awabariki kwa kuwepo, maana si wote ambao wamepewa neema. Wapo wengine ambao wamekosa hii neema, walitamani lakini hawajaweza kupata hii neema. Basi tunapokwenda kusoma neno la Mungu, naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Hesabu sura ya 22. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 20, halafu tutaruka tutasoma sura ya 23 mstari wa 20 hadi wa 23. Kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 20 na sura ya 23 mstari wa 20 hadi 23. Kama tumefika, tasoma. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatenda Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mkononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulionao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo unilanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Balaamu akaondoka asubuhi, akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi zenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki, wakasema, Balaamu anakataa kuja pamoja nasi. Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo kikubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikiria Balaamu, wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuie usinijie, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniomba nitalitenda. Basi njoo nakusihi unilaanie watu hawa. Balaamu akajibu akamwambia, akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Basi Sasa nawasihi kaeni hapa tena usiku huu nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia, kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, enenda pamoja nao, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolitenda. Basi. Sura ya 23 na mstari wa 20. Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i katikati yao. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, na mambo gani aliyoyatenda Mungu. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, mtakatifu uliye hai, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, ni mwaminifu na wa haki. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Baba, umenipa kibali kusimama mbele za watoto wako. Mungu, ukanipake mafuta Roho yako Mtakatifu ili nikayanene maneno yako kwa ujasiri na kusema yale unayoyataka watoto wako yasikie. E Bwana, Roho yako Mtakatifu akaseme na watu wako, ili Mungu tupate kusimama imara katika wewe na katika safari yetu ya kuelekea kwako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu nimeupa kichwa cha somo kinasema uko salama katika Mungu. Uko salama katika Mungu. Pastor Safari ameimba wimbo unasema niko salama ndani ya Yesu. Mimi nasema uko salama. Usalama wako uko katika Mungu peke yake. Nje ya Mungu hauko salama. Na ukisoma kitabu cha Hesabu kuanzia sura ya 22 hiyo hadi sura ya 25 ni habari ya ambavyo jinsi Israeli walivyokuwa hatarini bila wao kujua. Mungu alikuwa amewatoa katika nchi ya Misri, wamekaribia, wamekwenda kuipeleleza nchi. Walipofika kule wakashikwa na hofu, wakashikwa na uoga, wakarudisha taarifa wakasema, huko tunakoenda kuna majitu yatatushinda, hatutaweza. Mungu akawa amekasirika, akawarudisha jangwani miaka 40. Walipokuwa wamerudi jangwani, Mungu akawafundisha na kile kizazi cha woga kikawa kimekwisha, lakini wakawa wamebaki Kalebu na watu wengine wachache wa kizazi kile. Sasa katika safari sasa Mungu akawaambia, sasa mnakwenda kuikabili ile nchi ambayo nimewaahidia. Kwa hiyo wakiwa wanaelekea katika ile nchi, walifika kwanza katika nchi ya Waamori. Mungu akawaongoza wapite, kwa sababu Mungu ndio alikuwa anawaongoza wapite wapi. Walipofika katika nchi ya Waamori, wakatuma wajumbe kwenda kumwambia mfalme wa Waamori, tunaomba njia tupite, sisi tunaenda nchi ya Kanani. Waamori, mfalme wa Waamori akakataa kuwapa njia. Alipokataa kuwapa njia, basi Mungu akawaamrisha wawapige Waamori. Kwa hiyo Waamori wakapigwa. Joshua akaongoza vita, Waamori wakapigwa sana, wakateka mateka na wakanyang'anywa mali, nchi yote ikalaluliwa na kunyang'anywa mali walizokuwa nazo, zikawa mali za Waisraeli. Sasa walipomaliza vile vita, wakapita katika ile nchi kwa ujasiri, wakafika katika nchi ya Moabu, wakaweka kambi, kwa sababu walikuwa wanaenda kwa makambi. Wakifika mahali wingu linasimama, wanaweka kambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ushindi waliokuwa wameupata ukamtisha mfalme wa Moabu ambaye alikuwa ni Balaki. Akaogopa, akasema kama wameweza kufanya hayo katika nchi ya Waamori, mimi ni nani? Watanisambaratisha. Akashikwa na hofu. Mstari ule wa 4, sura ya 22 mstari ule wa 4, anasema Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya shamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme kipindi hicho, akasema, yaani hili jeshi ni kubwa sana. Hili jeshi likifika hapa litatushambulia kama vile ng'ombe anavyoingia porini na kula nyasi, ndivyo watakavyotushambulia na sisi. Kwa hiyo akawa ana hofu, akawa ana woga, hajui afanye nini. Mchana wa leo nataka tujifunze mambo machache kutokana na habari hii ya Balaamu na Balaki na kwa watakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Somo la kwanza tunajifunza ya kwamba watu wa Mungu wana nguvu. Kama wewe ni mtu wa Mungu, kama wewe unaongozwa na Mungu, kama Mungu yuko ndani yako na wewe uko ndani ya Mungu, wewe una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Una nguvu. Tunaona walipokuwa wamekuwa tishio, ameona kwamba hawa hawashindi, wakianza vita hakuna kitu kinaweza kuwashinda kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Ndipo akatafuta namna gani anaweza akawashinda, kwa sababu watu walikuwa wanamjua Mungu wa Israeli, walijua Mungu anapenda nini, Mungu anasimamia nini. Wakajua kwamba hawa watu wana nguvu kwa sababu Mungu yuko pamoja nao, lakini Mungu asipokuwa katikati yao hawawezi kuwa na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asipokuwa katikati ya maisha yako, wewe usipokubali kutembea na Mungu, utambue kwamba huna nguvu wala huna kinga yoyote. Kitu chochote chaweza kukushinda. Akatafuta mbinu, ni jinsi gani ninaweza nikawashinda hawa watu, ni jinsi gani ninaweza, kwa sababu wameweka hapo, kinachofuata watakuja kwetu. Lakini kumbe walikuwa hawajui kwamba Mungu aliwaambia msipigane na Moabu, kwa sababu Moabu walikuwa ni watoto wa Lutu. Kwa hiyo Israeli hawakuwa na vita na Moabu, lakini yeye kumbe Moabu akaanza kupanga vita na kuweka uadui kati ya watu wa Mungu. Ndivyo inavyokuwa hata katika watu wa Mungu. Unatembea ni mtu wa Mungu, unampenda Mungu, hauna hila ndani yako, lakini kumbe kuna watu huku nyuma wanaamua tu kufanyika adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Bila wewe kujua. Na wanakuwa adui zako, wanaanza kupanga mambo mabaya juu yako. Wakati wewe unawaonyesha upendo, wakati wewe unawaonyesha kama ndugu, wakati wewe unawajali, na Mungu anakuambia wasaidie hawa, lakini wao ndio wanaogeuka. Mara ngapi ndugu zako, rafiki zako, wale uliofikiria kwamba unawapenda na kuwajali, wamegeuka wakawa kinyume na wewe. Unafanya kazi na watu ofisi moja, unafikiri huyu ni mfanyakazi mwenzangu, unashangaa anazunguka, anazunguka, anaanza kufanya vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu kwa sababu yuko upande wetu, aidha tunajua au hatujui, yeye ameamua kutulinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona huyu akaogopa, akaamua kutafuta, akajua ya kwamba hapo ili tuwashinde ni lazima tuwalaani, maana laana tu ndio ilikuwa inaweza kuwapiga wana wa Israeli. Akamtafuta mtu aliyeitwa Balaamu. Balaamu alikuwa mtu gani? Balaamu alikuwa mchawi aliyeonekana kuwa na uwezo wa kulaani na kubariki. Alafu alikuwa anamjua Mungu. Alafu sio alikuwa anafikiriaje kwamba Mungu anaweza kujichanganya akaja hata akakusaidia katika kufanya mabaya. Yani kwa sababu ukisoma pale anasema ngoja nimuulize Mungu. Haendi kuuliza miungu yake, anaenda kumuuliza Mungu. Lakini hapo hapo ni nabii wa uongo, anatumia nguvu za giza. Kwa hiyo sasa Balaki akaona huyu ndio mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Akaona huyu ndio mtu sahihi, naweza nikamtumia aende akawalaani ili nipate nguvu ya kuwafukuza waondoke katika nchi yangu. Kwa hiyo akatuma watu, watu wakaenda wakaongea naye, wakamwambia wamekuja watu wana nguvu kama nguvu za ng'ombe, na wakija hapo wataturamba, watatusambaratisha, lakini wewe ninaamini ya kwamba unaweza kutusaidia. Hawa watu wakaondoka. Lakini ukisoma sura ya 23 mstari ule wa 21 hadi wa 23, anaongelea sehemu ile ya pili, anasema Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i katikati yao. Nimesoma kuanzia katikati. Huyu Balaamu alishindwa kuwalaani, alijaribu alaani, Mungu akamwambia usifanye hivyo kwa sababu huwezi, mimi nimewabariki. Na wale waliobarikiwa na Mungu hakuna laana inaweza kuwapata, wala hakuna mtu anayeweza kuwalaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akikubariki hakuna mtu anaweza kuchukua baraka zako, wala hakuna mtu anaweza kuziondoa baraka zako, wala mtu hakuna anayeweza kuzibadilisha zile baraka ziwe laana. Amesema akibariki amebariki, akifungua mlango amefunga. Hata ziwe nguvu za uchawi, ziwe nguvu za giza, ziwe sijui vitu gani, hakuna mtu anaweza kubadilisha kusudi la Mungu lililo katika maisha yako, kwa sababu Mungu aliye ndani yako ana nguvu, tena sio nguvu za kawaida. Kwa nini alisafananisha na ng'ombe? Sehemu nyingine amefananisha na nyati. Sisi wote tunajua kwamba katika wanyama wote nyati, sijui kama simba anamuweza nyati. Yawezekana hata simba akimuweza nyati ni lazima amvizie, hawezi kwenda kupambana na nyati. Pembe zake tu zinatisha, akifanya hivi hata simba hasimami. Nilishawahi kuangalia movie wakati simba wanafukuzia nyati, wanachofanya anaanza kumng'ata wakati anatembea, tena anatafuta vile vidogo vidogo, anamng'ata huku nyuma, huku anatembea, wanaanza kumrukia. Lakini kupambana na nyati, nyati ni mnyama mwenye nguvu, ni mnyama mkali, ni mnyama ambaye hashindwi na jambo lolote, wala hawezi kupambana na mtu yeyote. Sasa anasema Mungu wao, hawa ni wakali, ni wana nguvu kama nguvu za nyati. Mungu uliye naye ana nguvu kuliko nguvu za nyati. Hii ni maelezo tu ametumia, anasema ni kama nyati, kutaka kufanya watu waelewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nguvu za Mungu ni zaidi ya nyati. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ndio Mungu tuliye naye. Kama Mungu aliye ndani yangu, kama Mungu anayeniongoza ana nguvu kuliko nguvu za nyati, mwanadamu atanitenda nini? Adui atanitenda nini? Waache wanichukie, lakini hawawezi kufanya kitu, kwa sababu mimi ninatisha. Bwana Yesu asifiwe. Amekiri mstari ule wa 23, sura ya 23 mstari wa 23. Tunamuona Balaamu amefika mahali, amefika mwisho. Sijataka kuelezea sana, lakini wengi tunaelewa. Amefika mwisho, amejaribu kila analojaribu, ameshindwa. Amejaribu kila analojaribu, ameshindwa. Sasa anasema hakika, umesikia? Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari ya Yakobo na Israeli zitaendelea, yaani ushindi wao utaendelea kutangazwa vizazi na vizazi. Na hata leo tunasimama kushuhudia Mungu wa Israeli alivyokuwa mkubwa, ya kwamba hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna nani anaweza kumshinda mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaogopa wachawi. Anajenga nyumba yake nzuri nzuri kabisa, anahamia, akikaa miezi miwili wananiroga, usiku wanakuja kuni. Una Mungu au huna Mungu? Yaani wewe una Mungu, uko kwenye nyumba yako, alafu mchawi anakuja kukuwangia usiku, eti wananiwangia usiku, labda kama huna Mungu. Eti watu wanahama, anawaachia wapangaji. Yaani unazidiwa na mpangaji ambaye hana Mungu, yeye anakaa kwa ujasiri, alafu wewe unaenda kukaa kwenye kajumba huko umejificha mapolini, eti kwa sababu unamuogopa mchawi. Mchana wa leo nataka nikwambie, kama unamwamini Mungu, kama umempokea Mungu katika maisha yako, Mungu yuko ndani yako, hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna jambazi, hakuna fitina, hakuna jambo baya litakaloweza kufanyika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe unatisha. Mungu aliye ndani yako ni mkuu.
Somo la pili, watu wa Mungu wanalindwa. Watu wa Mungu wanalindwa. Wana nguvu lakini pia wana ulinzi. Ukisoma Hesabu sura ya 22 mstari ule wa 24 na kuendelea, anasema kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katika mashamba ya mizabibu, tena penye kitalu upande huu na kitalu upande mwingine, upande huu. Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake. Basi akampiga mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana njiani, yani akasimama mahali pembamba sana, hapakuwa na nafasi ya kugeukia mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Yule punda akamuona malaika wa Bwana, akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akafunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki. Laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako? Na wewe umenipanda maisha yako yote hata leo? Nimezoea kutenda haya? Akasema la. Ndipo Bwana akafungua macho ya Balaamu, akamuona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake umekwisha kufutwa, naye akainama kichwa akaanguka kifudifudi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wakalindwa. Hawajui kama kuna hatari nyuma yao, hawajui kama kuna vita mbele yao, hawajui kwamba kuna mipango ya kuwalaani mbele yao. Wao wanasubiri Bwana awaongoze watoke Moabu waendelee na safari yao ya kwenda katika nchi ya ahadi. Kama ambavyo Wakristo ambavyo tunaomcha Mungu tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Hatuna hili wala lile, hatujui vita zinazopangwa mbele yetu, hatujui vita zinazopangwa nyuma yetu. Sisi tunaendelea na safari. Sasa tunaona wana wa Israeli, wao wako katika mapumziko, wameuona mkono wa Bwana, wanasubiri Bwana waambie sasa endeleeni mbele, lakini kumbe wako na vita kubwa mbele yao. Kuna mtu anakwenda kuwalaani, amepanda punda, anakwenda kuwalaani. Sasa akiwa anakwenda kuwalaani, ndipo Mungu akamtuma malaika wake, akamtuma malaika wa vita, akaenda katika barabara ya adui yake aliyokuwa anaipita, akasimama katika barabara. Halafu adui wanakwenda, huwa wanaenda hawaoni, wao tu wanajali kile wanachokitaka. Amekazana Balaamu anachokitaka, na ameahidiwa, ameambiwa atamuheshimisha. Unajua Ameambiwa utaheshimishwa, utapewa donge nono, utakuwa mtu mkubwa sana katika ufalme ule. Na anatafuta ile heshima, anatafuta ile utajiri. Akaenda, ameshaonywa lakini hasikii. Akaenda mbele, punda ndo akawa wa kwanza kuona. Maajabu. Mungu akaamua kumuona yule wakala wa wahalifu. Wako watu wengi wanatumika kama mawakala wa wahalifu, lakini nataka niwaambie kitu. Yaani kabla hujapeleka uharibifu, ataanziwa yule wakala, halafu na yule adui atafuatia baadaye. Kama kuna mtu yeyote ambaye anajifanya kuwa wakala wa maovu kwa watu wa Mungu, nataka nimtangazie mchana wa leo, yuko hatarini. Kama wewe unakubali kutumiwa na shetani kwa ajili ya kuharibu watu wa Mungu, nataka nikuambie, kabla Mungu hajadili na shetani, anaanza kudili na wewe.
Simama na upanga umesimama hivi. Punda akashuka chini, akasarenda, siwezi kuendelea. Lakini kwa sababu Balaamu hajamuona malaika, hajaliona jeshi la Bwana, akamtandika, twende, twende. Sasa punda hawezi kuongea, akaenda mbele kidogo, akasema mimi na wewe. Yaani nataka nikwambie hivi, mchana wa leo utambue kwamba malaika wa Bwana, jeshi la Bwana litasimama katika njia ya adui yako, ili kwamba adui yako asiweze kukufikia na kukuangamiza. Akasogea mbele, malaika akacheza mchezo tu na upanga wake, akasogea mbele. Unajifanya eh? Unajua kuna maadui ving'ang'anizi, kuna machangamoto yale mang'ang'anizi hayakuachii. Malaika akatangulia mbele, akatafuta njia ambapo yani huwezi kugeuka wala kufanya nini. Akasimama. Aliposimama malaika akaona tena, akasema ni mkwepe. Anajaribu kumkwepa, akamburuza Balaamu kwenye ukuta. Balaamu akasema, ala, yani wewe unaanza kuniumiza mimi? Akamtandika. Wakaendelea mbele, akasema bado. Mbele kidogo tena malaika akasimama mahali ambapo sasa punda hawezi kugeuka, hawezi kufanya kitu chochote, wala hawezi kushuka kwa sababu pamebana, ni njia nyembamba. Akanyosha upanga wake, anataka kumlalua punda, akasarenda, akashuka chini. Aliposhuka chini, Balaamu akamtandika tena. Ndipo sasa akasema, Balaamu haelewi ni nini unachokutana nacho, wacha tu nikusaidie. Punda, Mungu akaamua kumsaidia punda ili Balaamu apate kujua kuna nini mbele ya punda. Bwana Yesu asifiwe. Punda akasema, akaongea, akamwambia, kwa nini unanipiga? Kwani we huoni? Lakini hapo haoni. Akamwambia, mimi nimekuwa punda wako siku zote, umenitumia, nimewahi kufanya haya nayoyafanya, hivi wewe uweze kutumia akili zako? Adui akidhamiria kufanya kitu huwa hawezi kutumia akili zake, anaangalia kile anataka kukifanya. Kwa hiyo sasa Mungu ndipo akaamua kumfungua macho yule Balaamu ili aone nini kilicho mbele yake. Akashangaa, akamuona malaika wa Bwana ameshika upanga, anamwambia unakwenda kufanya nini? Akamwambia, akashuka akasema, basi kama hutaki niende nitaacha. Akamwambia, nimekuja ili nikupige. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini? Nataka kukuambia kwamba uwe unajua kinachoendelea au haujui kinachoendelea, malaika wa Bwana Mungu na nguvu zake zinakulinda wewe usiingie katika maangamizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatembea vifua mbele. Unaweza kusema tu ilikuwa ni habari ya huko kwa wana wa Israeli na Balaamu. Haya yanatokea leo kwa namna tofauti tofauti. Mungu anatulinda, Mungu anatupigania, Mungu anatuepusha na mabaya bila sisi kujua. Sikia, hapa ni vita kati ya Mungu na punda na Balaamu. Wana wa Israeli hawajui nini kinaendelea. Wakati naandaa huu ujumbe, Roho Mtakatifu alinikumbusha kitu kilichowahi kutokea zamani huko, wakati sisi ndio tumeanza huduma, mimi na mchungaji. Tukiwa wachungaji, wakati huo alikuwa anafanya uinjilisti sana, anahubiri, anafungua makanisa, anafanya nini, yani kanisa likawa limekuwa limeongezeka. Wakati huo kuna kitu tulikuwa tunaita assembly, kunakuwa na mchungaji mmoja msimikwa, halafu kunakuwa na wachungaji wengine makanisa mbalimbali. Sasa wakati kanisa likiwa limekuwa hivyo, hatujui hili wala lile. Kumbe kwa sababu kanisa lilikuwa ndio, yani kipindi hicho kanisa ndio limekuwa, lakini kuna kipato katika kanisa, sijui kuna watu walikuwa wanalitaka, hatukujua nini kinaendelea. Akiwa kiongozi akatumia taarifa kwamba uongozi wa mkoa na askofu mkuu utakuja. Ni miaka ya nyuma, hata sio askofu huyu tuliye naye sasa. Tunakuja tutakuwa na semina, lakini semina hiyo itafanyikia kijiji kingine. Tukasema Inatoka kwenye sehemu ya assembly. Nikiongea assembly wewe unaelewa, maana mjini huko hatuna maassembly hayo. Inatoka kwenye semina kubwa hivyo, inatoka kwenye assembly inaenda huko mbali. Kuna nini? Akasema labda ni sehemu ya uinjilisti, tunaenda huko na penyewe tukalete amsha amsha, injili ijulikane. Kwa hiyo tulikuwa na furaha sana. Mume wangu ndio akawa anaandaa ile semina kuhakikisha kila kitu kiko sawa, anajua askofu anakuja, kamati ya halmashauri kuu anakuja pamoja na wajumbe wa mkoa. Tumeenda tumefanya semina ya siku 3. Baada ya siku 3, Jumapili tangazo likatolewa. Watu wote ambao ni viongozi, kama wewe ni kiongozi wa aina yoyote, mkubwa hadi mdogo, wazee wa kanisa, walimu wa Sunday school, wote viongozi, mtabaki, tutakuwa na kikao. Basi hatujui hili wala lile. Tumekaa, ibada imeisha, kikao kimeanza. Askofu amesimama, ametoa ajenda zake. Amemaliza kusema kutoa ajenda ile, anasema sasa tunaelekea kumaliza kikao chetu. Sikilize kwa makini. Tunaelekea kumaliza kikao chetu. Mtu mmoja akasimama, akainua mkono, askofu, hapana, umesahau ile ajenda ya Abeli. Mimi sasa hatukuwa tumekaa wote, yeye alikuwa amekaa kwenye sehemu za viongozi, mimi nilikuwa huko kwa raia, viongozi wale wachungaji. Nikajiuliza, kuna na ajenda ya Abeli, mbona Abeli hajaniambia kuna ajenda yake? Tunahama, maana zilikuwa zikija ajenda ni za kuhama, ni uhamisho. Nikamwambia mbona hajaniambia kuna ajenda yake? Askofu akasema ndiyo, nataka kumaliza na hiyo. Basi askofu akasimama akasema, niruhusu, sijakuomba ruhusa. Akasimama akasema, nasimama mbele ya mkutano huu, nataka kuambia mkutano huu kwamba siku ya leo Abeli anajua ya kwamba kuna uongozi katika PAGT, na atajua kwamba hawezi kucheza na uongozi sijui namna gani namna gani. Kwa hiyo leo, siku ya leo, uongozi wa PAGT unasimama kumfukuza Abeli katika dhehebu la PAGT ili ajue kwamba kuna uongozi. Kwa hiyo sisi tunamfukuza kwenye huduma na tunamfukuza katika dhehebu. Kabla sijamfukuza nimpe nafasi aseme. Nafikiri unakumbuka. Basi nilikuwa nimekaa ninamhurumia, yani nikimwangalia huko namuhurumia. Sielewi ni nini, yani siwezi kuomba, siwezi kufanya nini. Nimechanganyikiwa, sielewi nini kinaendelea. Naye akasimama. Akaambiwa, yani unajua nafikiri kulikuwa na taarifa yani zisizo nzuri. Akasimama, kama usisimame, kaa. Akasema, askofu, acha tu nisimame, nasikia kama sitoshi kwenye shati langu. Aliongea hivyo hivyo. Unajua huwa ana utani, yani hata kama mahali pako serious analeta utani. Akasema nasikia nimejaa kwenye shati langu, naomba nisimame. Akasimama. Haya, simama. Aliposimama akasema, ninashukuru sana askofu, nashukuru sana watu wote, hawalikuwa wengi. Akasema hawa wote mimi ni mchungaji wao, na asilimia kubwa ya hawa wote mimi nimewahubiria habari ya wokovu, wameokoka mikononi mwangu, na mimi ndio ninayewafundisha neno la Mungu. Ninaamini wananijua vizuri, lakini jambo moja ninajua, kama ni kweli ninatakiwa kuondoka, najua ya kwamba wakati wa Bwana umefika mimi kuondoka katika kanisa la PAG. Najua kuna mahali ambapo Mungu anataka kunipeleka kwa ajili ya kazi nyingine. Alipomaliza akasema asanteni, akakaa. Alipokaa mkono tena, yani ngoa mimi sioni hata anayeongea, mimi siwezi kujua hata aliyekuwa anaongea, maana tulikuwa wengi. Tena mkono ukainuka, askofu akaruhusu. Mtu akasema, lakini kabla Abel hajafukuzwa hajaondoka, mimi nataka ajue kwamba mimi sihusiki na chochote katika kufukuzwa kwake, ila mimi nilikuwa nafikiria tu Kwamba labda angehamishwa atoke kanisa hili aende kanisa jingine. Askofu sijui ni nini kilitokea kwenye kichwa chake na kwenye moyo wake. Yaani alikuwa mkali. Alafu ghafla akasimama. Akasimama akaongea, akaita kwa sauti kubwa, akasema, Abeli mwanangu. Abeli akaitika, ndiyo baba. Akasema, mwanangu pole, pole sana. Mimi sikujua kama hii ni njama. Kuanzia leo endelea na huduma yako, na wiki ijayo tuonane Dodoma, ukaendelee ukawekewa mikono. Kikao kikafungwa. Ilikuwa siku ya ajabu kwetu. Ilikuwa siku ambayo mimi siwezi kuisahau. Kwamba Mungu akabadilisha kitu ambacho sisi hatukuwa tunakijua kinaendelea. Halafu ghafla huyo huyo, sijui niseme nini. Aliyekuwa anapanga njama, Mungu akafungua kinywa chake kuongea. Aliyekuwa anaenda kumfukuza Abeli, Mungu akabadilisha moyo wake, badala ya kulaani akabariki. Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anaweza kuyatenda. Hayakuishia kwa wana wa Israeli, yanaweza kufanyika kwako, yanaweza kufanyika kwangu, yanaweza kufanyika kwa mtu yeyote anayemtumainia Mungu. Jeshi la Bwana litasimama katika njia ya adui yako. Somo la mwisho, adui atafanya kile tu Mungu anachomruhusu kufanya. Adui atafanya kile tu Mungu anachomruhusu kufanya. Hawezi kuvuka mipaka ya Mungu. Hesabu sura ya 22 mstari ule wa 18 hadi 20. Naomba tusome. Anasema, Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana. Huyu ni adui, anaongea kwa kinywa chake. Siwezi kupita mpaka wa neno la Mungu, Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Anasema basi sasa nawasihi kaeni hapa tena usiku huu nipate kujua kama Bwana analo la zaidi. Umeona? Yaani alikuwa anajaribu, lakini hakuna adui, hakuna mazingira, hakuna jaribu, hakuna ugonjwa, hakuna shida inayoweza kuzidi mipaka ambayo Mungu ameweka. Kama unapitia changamoto yoyote, kama Mungu hajaruhusu hiyo changamoto ikuangamize, nataka nikwambie hautaangamia. Neno la Mungu linasema watashindana na wewe, lakini hawatashinda. Watashindana. Wakati wanafikiria wamekumaliza, ndipo Mungu atakapokunyanyua. Wakati wanafikiri wamekulaani, unaonekana kwamba sasa umeishiwa, unaonekana kwamba unashuka, ndipo Mungu anapokwenda kukunyanyua ili dunia nzima ishuhudie ya kwamba Mungu wako yuko pamoja na wewe. Usiogope kitu chochote. Usitishwe na kitu chochote. Adui yako hana nguvu yoyote, ila Mungu ndio ana nguvu. Balaki alibaki anashangaa. Hakuamini masikio yake, hakuamini macho yake. Sura ya 23 mstari wa 11 na 12. Anasema Balaki akamwambia Balaamu. Hapo yani Balaki ameshangaa yale ambayo Mungu ameyafanya kwa Balaamu. Balaki akamwambia Balaamu, umenitenda nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Yani Unajua aliachilia baraka zote, yani akaachilia baraka za sasa, akaleta na za kesho, akaleta na za vizazi vyao. Anasema hakutakuja kuwe na adui atakayewashinda. Anasema hata mimi natamani maisha kama ya wana wa Israeli. Yani alipomaliza anamaliza anasema hata mimi nataka nife kifo cha haki. Maana wenye haki mpaka siku unaenda kaburini wewe ni mshindi tu. Mpaka siku unazikwa kaburini, unaenda kaburini ukiwa na ushindi. Anasema natamani, ninawatamani, maana Mungu yuko pamoja nao. Natamani hata mimi nife hiki kifo cha haki, maana wenye haki ni washindi siku zote. Akasema umetenda nini? Si nilikwambia mimi nitakuheshimisha? Ungewalaani. Anamwambia we. Hebu tusome mstari wa 12 unasemaje? Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme neno lile Bwana atialo kinywani mwangu? Imagine, Mungu anatia neno ndani ya kinywa cha adui yako. Ukisoma sehemu nyingine, sijaandika hicho kifungu, anasema Balaamu alijazwa na Roho Mtakatifu, akaanza kutabiri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, akiwatabiria mema wana wa Israeli. Mungu anaweza kuwageuza adui zako wakunenee mema, wakutabirie mema, alafu Mungu akayafanyia kazi. Ninapomaliza nataka kusema hivi, kitu kimoja tu kinaweza kikamfanya mtu wa Mungu ashindwe. Kimoja tu ndicho kinachoweza kukufanya ushindwe, dhambi. Ukisoma historia hii inatisha. Mungu amewatetea na kuwapigania. Kuna mahali ilifika, Joshua anaenda kupigana vita, amepewa mamlaka, akavikwa mamlaka mpaka akaamrisha jua lisimame ili apate kupigana kutwa nzima. Biblia inasema haijawahi kutokea na haitakuja itokee, labda kwa neno la Mungu. Hawa walikuwa ni washindi siku zote. Lakini Balaamu alivyoshindwa, huyu naye alikuwa wa ajabu. Akawaambia, lakini yani wewe kama unataka washindwe uwafukuze katika nchi hii wakiwa hawana nguvu, hawana kitu, waletee wanawake wazuri. Specifically wanawake wazuri. Ndicho kilichotokea. Sura ya 24 inaelezea kwamba sasa wakiwa wameweka yale makambi, wameshindwa kulaaniwa. Kwa hiyo Balaamu akawashawishi kwamba pelekeni, waiteni. Kwa hiyo watu wa Moabu wakaanza kuchangamana na Waisraeli, wakaanza kutuma wasichana wao wazuri wazuri, wanawakaribisha kwenye dina, sijui kwenye birthday, sijui kwenye sherehe nini, sijui kwenye sadaka zao, kwenye ibada zao. Walivyoanza kuchangamana na wanawake wa Moabu, wakaanza kuwaoa, wakaanza kufanya nao uzinzi, ndipo Mungu aliposhuka na kuwatandika wana wa Israeli, walipigwa kweli kweli. Sasa adui akishindwa kupigana vita na wewe, anatumia mbinu nyingine ambayo inaonekana ni rahisi, na hii mbinu imewapiga Wakristo wengi. Mbinu hii imewapiga watu wa Mungu wengi. Wanaanza kujichanganya, wanaanza michanganyo. Unapojichanganya unaanza kuingia polepole, kuingia polepole. Ukishaingia polepole, shetani anakutandika, maana Mungu anakuacha. Ukisoma sura ya 25 mstari ule wa 9 ni wa mwisho. Hesabu 25 mstari wa 9 anasema, nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Walipigwa siku moja, wakatandikwa watu 24,000. Mungu hayupo, wakatandikwa. Mungu, hasira ya Bwana ikashuka juu yao, akawatandika, akawalaani, walikufa hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwacha Mungu, ukijichanganya katika imani yako, nataka nikwambie, unaweza usife kifo kama cha wana wa Israeli, Lakini hasira ya Mungu itakaposhuka juu yako, utajikuta ulikuwa juu, utaporomoka chini. Utajikuta ulikuwa ni mtu mwenye kuheshimiwa, utashuka, utakuwa ni mtu wa kudharauliwa, utakuwa masikini hohehahe, kwa sababu hasira ya Mungu iko juu ya wenye dhambi. Kama unataka kuwa mshindi, kama unataka kulindwa na Mungu, kama unataka adui zako wasiwe na nguvu, uishi maisha ya ushindi, ng'ang'ana na Mungu, tembea na Mungu, ishi na Mungu maisha yako yote, na Mungu awabariki. Pastor, karibu.